Siku chache tu baada ya Kelvin Litsalia kuuawa kwa kupigwa risasi na afisa wa polisi wa KWS eneo bunge la Shinyalu, wenyeji wametishia kuandaa maandamano kutokana na dhulma za maafisa hao wakatili wanaodaiwa kushirikiana na baadhi ya wakazi na kuwahangaisha kila kuchao.
Kila mara kwa boma yangu usiku mimi silali, wanakuja kunifungulia hata nyumba.
We ni askari unachunga msituni, unapatikanaje katika maboma ya watu?
Kwenye boma la Boniface Matekwa pamoja na mkewe kutoka kijiji cha Ondolo wanauguza majeraha baada ya kupigwa na maafisa hao, huku mkewe akipigwa hadi kupoteza ujauzito baada ya kuvamiwa na maafisa hao nyakati za usiku.
Kwenda kufungua mlango ya mbele, maaskari wengine wengi wakiingia kwa nyumba. Kuangalia hesabu ya askari, walikuwa askari 8 na raia wawili. Vile nilitoka nje, wakaniuliza wapi makaa mama? Nikamwambia mimi sina makaa. Akaenda kwa bedroom.
Alinifuruta longi ikararuka, akanikata mara mbili na silasha. Mara ya tatu akanitwanga masikio ikafura.
Mwathiriwa wa pili ni Metrin Vuchete aliyevunjwa mkono baada ya kupigwa na kukimbizwa na maafisa hao waliokuwa wakifanya msako wa makaa eneo hilo.
Nilisikia kaa chini, nikaanza mbio. Vile nilipenduka nikapata na askari huyo, akaanza kunitandika mpaka mkono ikavunjika.
Afisa anayesimamia masuala ya kijinsia katika kaunti ya Kakamega Bi Penina Mkabane na seneta wa Kakamega Cleophas Malala wamekiri kushuhudia vitendo vya kikatili vya maafisa hao, wakiwataka kupewa uhamisho wa lazima.
Tutatumia njia zote kupitia serikali ya Gavana Oparanya kuhakikisha ya kwamba hawa watu wanapata haki yao.
Polisi hana haki ya kuingia kwa nyumba ya mtu yoyote kama hana search warrant.
Wenyeji sasa wanazitaka idara husika kuingilia kati na kuwasaidia, huku familia ya mwenda zake Kelvin Litsalia ikisalia na maswali chungu nzima jinsi watakavyopata haki ya mwana wao.
Mtoto alisikia mayoyo ndio alitoka, akashutwa risasi. Na huyo mtoto hakuna aendengi msituni ama makaa ama mbao hata kuni.
Askari sisi nani atatutetea kuua mtoto wetu hivyo hivyo?
Ni msitu ambao wakazi wengi walitarajia utakuwa wa manufaa kwao, lakini mambo sivyo ndivyo. Kila kuchao ni lalama kwa kunyanyaswa na maafisa wa kulinda msitu. Nikiripotia runinga K24 kutoka Shinyalu, kaunti ya Kakamega, jina langu ni Caroline Obwamu.